Kazi. Ile nikupatia nini? Courage. Ke jamaa hii ina yua Mungu, bana yuaka tu Mungu. Iko nguvu unapatikana jamaa ya Mungu na Mungu akusababu parce que jina isha déjà mumbingu. Ukaonekana tu ase hivi nani ni fulani, Mungu anayole jina. Amen.
Amina.
Mais attention, Abrahamu akwa mukizazi, babake kwa mfumu. Les premiers croyants. Quand tuko ba croyants leo ni grâce ya Abrahamu. Abrahamu baba yake mfumu. Mais Mungu akamchagua yeye. Na nyuma ase ya Abrahamu na akafanya nini? Akazaa watu wote babarikiwe na jamaa kitafanya nini? Kama njo weye, njo Abrahamu. Aya, ujikaze uoneshe Mungu. Njo utasikia Mungu humu ule mwajitoleaka. Atapenda aimbe, apike ngoma, arrange, ave ye peke. Njo hii kanisa inafanywa vile. Na wakati mtu anaangalia sasa hivi na fulani afanye pale, hauko ndani. Hii neno hii ya kuoa. Neno kwa kuoa utapenda kila kitu jifa, wewe ndio utaomba, wewe ndio utaimba, wewe utapika ngoma, wewe ndio utapanga biti, wewe ndio utaarrange, wewe ndio kama ungependa tu wakutumikie, jua ke mwi neno haiko. Na njo secret ya kuyua mwenyewe ya yala umu. Atapenda afike 10 heures, si besha fanya, atafanya kule. Na atafaa kwa na we, na atakufanyia we. Kama sisi tunahubiri neno la Mungu hapa. Bahubiraka juu ya nani? Haike juu ya bantu, juu yako tu. Na neno la Mungu ilikuja kwa fulani, haikuwa kwa watu mingi. Kama parole de Dieu nakuye ni juu ya mtu umoya weye. Wache zambi, wache chuki, wache bwizi, we peke tu. Usiangalie mwenzako mwenye aliiba. Neno ya Mungu ni mtu yeye.